Omba kuiheshimu itifaki. Kwanza niwashukuru sana sana viongozi wote wa chama na wanachama kwa namna ambavyo kwa njia mbalimbali tumeshikamana kama familia pale ambapo janga hili kubwa lilikikumba chama chetu. Shambulio lile halikuwa dhidi ya Mheshimiwa Lissu peke yake. Shambulio lile lilikuwa ni shambulio la chama, lilikuwa ni shambulio la kauli ya haki, lilikuwa ni shambulio dhidi ya ubinadamu na ni shambulio dhidi ya Watanzania kupitia kwa mwili wa Mheshimiwa Lissu. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu amebeba majeraha mengi, maumivu makali kwa kauli zake za kulitetea taifa lake, kwa kauli zake za kuwatetea Watanzania wenzake, kwa kauli zake za kudai haki, ustawi na uwajibikaji wa kila mmoja kwa misingi ya sheria. Sasa leo nitazungumza kuwapa taarifa rasmi kuhusiana na hali halisi ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwanza nianze na habari njema. Mheshimiwa Lissu anawasalimu sana. Na hii ni kauli thabiti kabisa. Nimeachana naye Nairobi jana mchana na nikamwambia nitazungumza na Watanzania. Akaniomba niwapelekee salamu zake kwamba Mungu anaendelea kumpigania na inshallah baada ya muda atarejea kwa mapenzi yake kama alivyopona kwa mapenzi yake. Nisisitize tu kwamba taarifa rasmi za chama zitatolewa na mimi mwenyewe. Na madaktari kutoka hospitali ya Nairobi walitupokea tangu uwanja wa ndege na waliwaza kumhudumia Mheshimiwa Lissu tangu ndege ilipotua. Mheshimiwa Lissu anatibiwa na kundi kubwa la madaktari mbalimbali, ambapo ningependa niwatambue waingie kwenye record kwa sababu hawa ni watu wamefanya kazi ya ziada ya kuokoa maisha ya Mheshimiwa Lissu. Lakini kabla sijawataja madaktari wa Nairobi, niwashukuru sana madaktari wa General Hospital Dodoma. Kama wale wasingefanya wajibu wao wa msingi, tusingeweza kusafiri na Mheshimiwa Lissu. Katika mazingira magumu walifanya kazi ngumu na kwa haraka, kwa presha kubwa sana kuweza kumstabilize na kuzuia bleeding ya Mheshimiwa Lissu kutokana na idadi ya risasi na majeraha makubwa sana aliyokuwa ameyapata. Kwa hiyo hapa nitasema orodha ya madaktari ambao wanamhudumia Mheshimiwa Lissu. Ni jopo la madaktari wengi na wanafanya naye kazi masaa 24. Daktari mkuu anaongoza jopo la madaktari wanaomshirikia Mheshimiwa Lissu ni Dr. Vincent Muoki Mutiso. Huyu ni orthopedic and trauma surgeon. Huyu ndio kiongozi wa jopo la madaktari wanaomshughulikia Mheshimiwa Tundu Lissu. Kuna Dr. Khan ambaye yeye ni lead general and laparoscopic surgeon. Huyu naye yuko. Kuna Dr. Kaisha ambaye huyu ni general surgeon. Kuna Dr. Mongera ni renal specialist physician. Kuna Dr. Kisioka, huyu ni cardiologist, daktari wa moyo. Kuna Dr. Kibet, huyu ni lead anesthetist, kwa sababu Mheshimiwa Lissu anakwenda sana kwenye operation na upasuaji bado unamkabili sana. Kwa hiyo mara kwa mara inalazimika kumpeleka theater na hawa ndio ambao wanamhudumia. Kuna timu ya madaktari bingwa watatu wa anesthesia. Hawa ndio Dr. Kibet, Dr. Aruga na Dr. Gasi. Kuna Dr. Nangole, huyu ni specialist plastic surgeon. Zimekuwepo juhudi nyingi, kwanza za viongozi wa chama, Za wapenzi wa chama, za wanachama wetu walioko nchi za nje na Watanzania wengine tu wenye mapenzi mema, za kufikiria wafanye nini kusaidia matibabu ya Lissu. Kwa kuwa kuna pressure ya kumpeleka katika nchi tofauti sita. Pressure ya kwanza, kuna kundi lilitaka Mheshimiwa Lissu apelekwe South Africa. Kundi lingine likataka apelekwe India. Kundi lingine la Watanzania wanaoishi Belgium wakaofa kwamba tuleteni huyu mtu Belgium, tutaangalia namna ya kumsaidia. Kundi lingine likawa linashughulika kumpeleka Ujerumani. Kundi lingine Uingereza na kundi lingine Marekani. Lakini makundi yote haya yalifanya kazi na hakika kabisa kabisa kwa nia njema, kila mmoja akifikiria la kwake, na bahati mbaya vyombo vya habari vikiandika taarifa ambazo hazijathibitishwa, lakini mmerekodi na mmeripoti. Jambo jingine ambalo ningependa kulizungumza katika hatua ya sasa linahusiana na fedha ambazo tumekuwa tunaomba kutoka kwa Watanzania na wapenda haki popote mahali popote duniani. Na nizungumze hili nikiunganisha kuanzia tunatoka Dodoma kilijiri nini. Maana yamekuwepo maneno yenye ukakasi kidogo. Wakasema sisi hatuwezi kumpeleka nje ya nchi. Tuko tayari kumpeleka hospitali ya Muhimbili. Kama akishafikishwa Muhimbili, Muhimbili wakakubali huyu mgonjwa akatibiwe nchi za nje, atapelekwa nchi za nje, lakini atapelekwa India. Si mnanielewa jamani? Ikawaambia kwa hali ya mgonjwa ilivyo hapa, tunampeleka kwa hospitali nyingine, hiyo hospitali nyingine ikampeleke nje. Huyu atakuwa yuko hai? Usalama wake uko wapi? Spika akasema, Mheshimiwa Mbowe, kama wewe unaona unataka kumpeleka Nairobi na timu yako na watu wako, basi mpelekeni. Sasa siwezi kusema kwamba hakuna mtu yeyote wa upande wa bunge alitusaidia, hapana. Kila mmoja alijaribu kusaidia kwa nafasi aliyoweza, lakini walikataa kabisa swala la gharama, hawataweza kuingilia kati, na sisi tukasema tutachanga thumni thumni, mia mia kwa kadiri tuwezavyo. Lazima tuokoe kwanza maisha ya Mheshimiwa Lissu.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.